Sudi ameondolewa mashtaka ya matamshi ya uchochezi na mahakama ya Nakuru. Sudi alishtakiwa kufuatia matamshi yake dhidi ya mamake Rais Uhuru Kenyatta, Mama Ngina Kenyatta na Rais Uhuru Kenyatta. Baada ya uamuzi huo, Sudi alisema kuwa baadhi ya watu serikalini wamekuwa wakimpiga vita kwa nia mbaya.
I have found in favor of the defense, and my finding is that the accused person has no case to answer and is therefore acquitted under section 210.
Nataka niambie watu wenye wako na kiburi Kenya hii, wenye wako na uwezo ya pesa na uongozi na power, wasitumie power kwa njia yenye haifai, kwa sababu ile sarakazi yote walitesa polisi usiku yote mchana yote, kuhangaisha polisi zaidi ya 300 kwa sababu ya mtu mmoja kama mimi. Na mimi sio mtu tu, mimi ni mjumbe wa Kapseret. Wangechukua nafasi yao kuniita, ningefika pale na bado tu ingeenda vile ingeenda, lakini kwa sababu walikuwa wanataka tu yani punishment, ile maneno wanafanya. Unajua hiyo siku ninajua walikuwa na plan kama ile walifanyia Itumbi. Nataka niwaambie tutapigania haki ya Kenya hii, tutasimama imara mpaka hii Kenya ikombolewe tena mara nyingine. Atwoli anatusi mama wa deputy president, anaongea hapo na Uhuru anapiga makofi na kucheka. Anaongea kuhusu mama Musalia marehemu, Uhuru anacheka. Shame on you. Shame on you. Shame on you, Mr. President. Wewe jua wewe ni president wa Kenya. Wewe sio president wa mtu. Wewe sio president wa kona fulani. Atwoli anaongea vibaya, unapiga makofi. Mimi nilisema mama yako na mama yangu kila kitu wanabeba ni same. What was the problem?
Na mtazamaji.